Habari za saizi wapendwa, karibu tena tujifunze kwa pamoja, na leo tutajifunza somo linalosema mambo sita ya kufanya ili kupunguza au kuondoa msongo wa mawazo. Kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, na ukweli ni kwamba changamoto haziwezi kuisha kwenye maisha. Hata mwenyewe ukichunguza kuanzia mtu unapata akili mpaka unakuwa, changamoto huwa hazijawahi kuisha, zinakuja, zinaondoka, zinakuja, zinaondoka, ukimaliza hii inakuja hii, ukimaliza hii inakuja hii. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha jinsi ulivyo. Lakini pamoja na kwamba changamoto haziwezi kuisha, kuna mambo ambayo tukiyafanya basi tunaweza yanaweza yakasaidia kupunguza au kuondoa msongo wa mawazo. Na jambo la kwanza ni kuepuka madeni. Epuka kukopa. Ni kukopa sio jambo baya, lakini kukopa pasipo malengo na pasipo utaratibu na kukopa kwa kuiga au kwa sababu ya unafuu wa huo mkopo ni hatari. Kwa sababu ukishindwa kulipa inaweza kukusababishia matatizo. Ukishindwa kulipa inaweza ikakusababishia matatizo na utakuwa ni mtu wa mawazo. Unaelewa? Kwa hiyo kukopa ni jambo ambalo sio baya, lakini kukopa pasipo mpangilio, pasipo utaratibu, pasipo malengo ni hatari. Unaelewa? Kwa hiyo ni muhimu sana kulizingatia hili kwamba kukopa ni jambo la kawaida katika maisha, lakini kukopa kwa kufuata mkumbo, kwa kuangalia urahisi wa mkopo bila utaratibu, bila mpangilio, hujui unaenda kufanyia nini hizo pesa, ni hatari. Kwa sababu zile pesa zikitumika vibaya, zikiisha, bila kufanya kitu ambacho kitakuingizia faida, kwako itakuwa ni hasara, na deni litabaki pale pale, na riba itakuwa inaongezeka, naelewa. Kwa hiyo utakuwa unalipa riba kwa kitu ambacho hakijakuletea matokeo mazuri au hakijakuletea faida yoyote. Kwa hiyo ni msingi sana kukopa kwa malengo, kukopa kwa utaratibu ambao ni mzuri. Naelewa? Yeah. Jambo lingine, jiambie ukweli. Jifunze kujiambia ukweli. Naelewa? Kuna wakati inabidi kwenye maisha ujifunze tu kujiambia ukweli. Uangalie mwenyewe uhalisia wa maisha yako, uone je, kitu hichi nachotaka kukifanya kiko ndani ya uwezo wangu? Naelewa? Kama kitu hakipo ndani ya uwezo wako, acha kukifanya. Usifanye ili kumridhisha mtu wakati wewe unafanya nini? Unaumia. Unafanya kitu huku unaumia, unakosa amani. Naelewa? Hiyo nayo inaweza ikasababisha msongo wa mawazo. Kufanya kitu kwa ajili ya tu kumridhisha mtu kila siku. Sawa, kuna kiasi cha kufanya hivyo lakini isizidi. Ikiwa too much itakupa msongo wa mawazo. Kwa hiyo jifunze kujiambia ukweli kwamba kitu hichi hapa ninaweza kukifanya, kitu hichi siwezi kukifanya. Naelewa? Kwa hiyo ni kuwa mkweli kwamba kununua kitu hichi kwa sasa naweza, kununua kitu hichi kwa sasa siwezi. Kulipia kodi kwenye nyumba ya aina fulani labda ya vyumba viwili vya kulala, naelewa, kwa sasa hivi siwezi. Naelewa. Kwa hiyo unakubaliana na ukweli wa hali jinsi ilivyo ili kuepuka msongo wa mawazo. Kwa sababu kama kipato ulichonacho hakitoshelezi wewe kupanga nyumba nzima, alafu ukakomalia kupanga nyumba nzima, ikifika wakati wa kulipa kodi, hela inakuwa ni shida. Naelewa. Utaanza kujikuta unaanza kuomba hela kwa watu nini, yaani itakuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo kuishi uhalisia, kujiambia ukweli. Naelewa? Kujiambia ukweli. Naelewa? Kama kitu hakijitoshelezi, acha, angalia kile ambapo kipo ndani ya uwezo wako. Uwezo ukifikia kufanya hivyo, basi utafanya hivyo, lakini wakati ambapo uwezo haupo usilazimishe. Usitake kufanya jambo ili umridhishe mtu. Kwa hiyo jifunze kujiambia ukweli kwamba kitu fulani sasa hivi siwezi kukifanya kwa sababu hali ya kipato changu sio kikubwa, hakiendani, sitaweza kugawanya hizi pesa na nikaweza kulipia nyumba ya aina fulani au kufanya kitu fulani. Labda ni save kidogo kidogo mpaka kwa muda fulani ndio niweze kufanya hichi kitu. Kwa hiyo Jifunze kujiambia ukweli, jifunze kuona uhalisia wa hali yako au uhalisia wa maisha yako. Usifanye jambo kwa kumridhisha mtu huku ndani ya moyo wako unaumia, unakosa amani. Kwa hiyo kujiambia ukweli pia inapunguza msongo wa mawazo, kwa sababu utajikuta unafanya vitu kwa ambavyo viko ndani ya uwezo wako na sio kwa ajili ya kumridhisha mtu. Jambo la tatu ni usilazimishe mapenzi. Usilazimishe mapenzi. Usilazimishe mapenzi. Mapenzi ni jambo zuri sana na mahusiano kuna wakati tu huwaga yanafika mwisho. Yaani ni kitu cha kawaida kwenye maisha. Kuna wakati mahusiano yatakuwa mazuri na kuna wakati mahusiano yanaweza yasiwe mazuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kawaida sana kwenye maisha. Inabidi ufike mahali uangalie kabisa, huyu mtu kwa sasa hivi kulingana na matendo ambayo nayaona hamna upendo. Kwa hiyo ni bora nifanyaje, niendelee na maisha yangu. Ni bora niachane na haya mahusiano kuliko kuendelea kung'ang'ania sehemu ambayo unaona kabisa haupendi, haupendwi, hauthaminiki, unadharauliwa, unaelewa? Utaumia, utapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo usilazimishe mapenzi, unaelewa? Kama mtu unamwona ni chenga, basi achana naye. Using'ang'anie mahusiano ambayo ni yana maumivu, using'ang'anie mahusiano ambayo umeshaona dalili zote na ishara zote kwamba mtu hakupendi, mtu hakuthamini, hakuna mawasiliano, hakushirikishi mambo, unaelewa, anafanya vitu kukuumiza kwa makusudi, na umejaribu kuzungumza na huyo mtu mara ya kwanza, ya pili na tatu na mabadiliko hayajatokea. Basi usilazimishe. Kubali kwamba mapenzi huwa yanazaliwa, lakini mapenzi huwa yanakufa, na ni jambo la kawaida, wala sio laana, wala sio mikosi. Hapana, ni jambo ambalo linaweza likatokea na ni jambo la kawaida. Naelewa. Wakati mwingine tunabidi tuelewe kwamba sio kila mtu atakuwa na wewe milele. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu kwa misimu, wanakuja kutufundisha vitu fulani kisha wanaondoka. Kwa hiyo tukiwang'ang'ania watu ambao ni wa msimu, kutaka kwenda kuishi nao siku zote, ndipo itakapokuwa shida. Kwa hiyo tujifunze kuelewa kwamba mapenzi huwa yanaisha, mahusiano huwa yanavunjika, na ni jambo la kawaida sana kwenye maisha yetu. Naelewa? Utampata wa kwako. Naelewa? Utampata wa kwako. Duniani kuna watu karibia bilioni 7. Naelewa? Kwa hiyo wa kwako yupo. Yule ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako yupo. Using'ang'anie mtu ambaye ishara zote na dalili zote za hatari umeshaziona. Mbele yake utaenda kupata matatizo makubwa sana. Kwa hiyo, epuka kulazimisha mapenzi. Acha kulazimisha mapenzi. Unaelewa? Kitu kingine, jifunze kusikiliza mziki. Unaelewa? Mziki ni dawa. Mziki ni kitu ambacho kinaburudisha moyo. Na ukisikiliza mziki, unaweza ukapata utulivu wa nafsi. Na kuna kipindi fulani, mfalme Saul, moyo wake ulikuwa haujatulia. Moyo wake ulikuwa na mahangaiko kwa sababu roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimvaa, ilimuingia. Kwa hiyo akawa hana utulivu. Naelewa? Na Daudi alipokuja kumpigia kinubi, ile roho ikamwacha. Naelewa? Kwa hiyo mziki ni kitu kizuri sana. Naelewa? Kuna miziki usikiliza unapata uponyaji kabisa. Amani inazalika ndani yako, ujasiri tena unazalika ndani yako, unafarijika. Kwa hiyo mziki pia ni dawa ya nafsi. Mziki pia ni dawa ya moyo ambao umekata tamaa. Mziki ni dawa ya moyo ambao hauna ule utulivu wa ndani au ile amani. Jenga tabia ya kusikiliza mziki. Ukisikiliza mziki nao inapunguza msongo wa mawazo. Naelewa. Jambo lingine ni mjue Mungu. Jisogeze sana karibu na Mungu. Naelewa neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema atakapokujilia. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafuta kumjua Mungu. Ni vizuri sana kuanza kufanya mambo ambayo yatakusogeza karibu na Mungu. Kusoma neno lake, naelewa. Kuepuka uovu, kumtafuta Mungu kwa bidii na Mungu ataonekana na ndipo mema yatakapokujilia. Kwa hiyo Njia mojawapo ya kupata amani, njia mojawapo ya kupunguza msongo wa mawazo ni kumjua Mungu, kujisogeza karibu na Mungu. Naelewa? Tujitahidi kujisogeza karibu na Mungu. Tujitahidi kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Kwa sababu amani ya Mungu inapita ufahamu na akili ya kibinadamu. Amani ya Mungu ni toshelevu. Amani ya Mungu ni endelevu. Amani ya Mungu inashibisha nafsi, inatuliza nafsi. Naelewa? Na tutaipataje amani? Neno la Mungu linasema ni kwa kumjua Mungu. Mjue sana Mungu, mjue, sio mjue kidogo, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo tujitahidi kumjua Mungu, tujitahidi kumtafuta Mungu, tujitahidi kuyafanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Jambo lingine ni usifanye jambo kwa kujilazimisha wakati unajua kabisa ndani yako linakuumiza. Yaani unafanya jambo ambalo hulitaki ndani yako, lakini unafanya ili kumridhisha mtu au kuridhisha watu au ili uonekane, lakini ndani ni unaumia. Vitu kama hivyo, mambo kama hayo yatakuletea msongo wa mawazo, yatakupa stress. Fanya kile kitu ambacho unajua ndani yako hakikupi maumivu. Sio unafanya ili umridhishe mtu, sio unafanya ili uonekane na watu kwamba labda una pesa, kwamba wewe ni, unaelewa. Fanya kitu ambacho unajua kabisa ndani yako hauumii. Unaelewa, usilazimishe kufanya mambo ambayo yanakuumiza ili upendwe na watu, ili ukubalike na watu. No. Kama mtu atakukubali akukubali tu, kama mtu atakuthamini akuthamini. Lakini sio ufanye vitu ambavyo vinakuumiza, vinakugandamiza, vinakufanya uwe dhaifu ili tu uweze kupendwa na mtu fulani, ili tu uweze kukubalika na watu fulani. Hapana. Fanya vile vitu ambavyo unajua ni vya haki, unajua vinakupa amani, unajua umeridhika navyo, unajua kwamba ni sahihi kwako pia. Hakikisha unaposema yes kwa wengine, basi hausemi no kwako. Usiwe unajikataa wewe, lakini kwa wengine unakubali wengine na wewe unajikataa. Hapana. Hata Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama nafsi yako. Unaanza kwanza kujipenda wewe. Kama hujui namna ya kujipenda, huwezi kumpenda mtu mwingine. Unaelewa? Kama wewe unajichukia, utawezaje kumpenda mtu mwingine? Kwa hiyo ni muhimu sana wakati unafanya vitu, usifanye ili kuwaridhisha wengine tu na wewe unaumia. Unafanya vitu mchana, ukirudi usiku ndani unaanza kulia, unaanza kujutia kwa nini umefanya. Lakini umefanya vile ili umridhishe mtu, umefanya vile ili watu wakukubali, wakupende. Unaelewa? Hapana. Fanya kile kitu ambacho unajua ni sahihi na umeridhika nacho na hakikuumizi wala hakikupi majuto. Unaelewa? Hivyo vitu ukivifanya basi utaepuka msongo wa mawazo. Mpaka hapo tumefika mwisho, naamini tumepata mambo ya kujifunza ambayo yanaweza yakatusaidia kwa namna moja au nyingine kuepuka msongo wa mawazo. Asante sana na Mungu akubariki sana. Amen.